Jioni njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye makala ya Jukwaa la KTN. Tukupashe na taarifa ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari. Leo tukipiga darubini na kufanyia tathmini kongamano ambalo lilifanyika wiki jana katika kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret, kongamano la kuadhimisha miaka 10 ya ugatuzi, na mojawapo ya masuala ambayo alijitokeza sana ni lile ombi la kutaka serikali ama mabunge ya kaunti kujitenga na serikali za kaunti ili kuwapa nguvu ya kuweza kutekeleza wajibu wao na utendakazi wao namna ambavyo inastahili. Unakumbuka kwamba wakati wa hotuba iliyotolewa na Anne Waiguru na vile vile Rais William Ruto, vile vile walizungumzia swala la mishahara kwa wabunge wa wadi ili kuimarisha maisha yao na kuwafikisha kile kiwango cha mabunge mengine kama bunge la taifa na lile la seneti. Sijui wewe binafsi kama unaunga mkono kutengwa, kutenganishwa kwa serikali za kaunti na mabunge ya wadi ili kila mmoja iwe na uhuru wake wa kutekeleza wajibu wake. Tuelekezee hisia zako, nambari ni 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Tutakuwa tukijadili swala hili studioni. Niko naye David Alulu ambaye ni mweledi wa masuala ya siasa na uongozi. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo.
Shukran.
Na vile vile tuko naye Stephen Mwakesi ambaye vile vile ni mweledi wa masuala ya siasa na uongozi. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante. Asante sana Zubeida.
Wewe ndio nimekawia kukuona. Uko salama?
Niko mzima nashukuru.
Tunafurahi sana.
Asante.
Kwanza kabla hatujazamia swala hili, Alulu, kwa mtazamo wako nini ambacho kilijitokeza zaidi kwa lile kongamano la siku tatu, siku nne la ugatuzi kaunti ya Uasin Gishu? Nini ambacho kilijitokeza zaidi kwako wewe?
Shukrani kwa nafasi hii. Nadhani katika kongamano la ugatuzi mambo kama matatu yalidhihirika kwangu mimi. Mwanzo tuliona kwamba licha ama kando ya kuwa kwamba tunasherekea mafanikio ambayo yameweza kufanikishwa na ugatuzi, kwa sababu rasilimali zimeweza kukaribia watu. Maeneo mengi ya Kenya ukienda utaona miundo misingi imebadilika kwa sababu ya yale majukumu ambayo yanafanywa na serikali za counties. Lakini pia kwa njia moja nadhani in one or the other nilikuja nikaona bado kuna hitaji la kuweza kupunguza kiwango cha involvement ya siasa za kiserikali. Manake tuliona wakati ambapo viongozi wakuu wa kitaifa, rais, kiongozi wa Azimio na naibu wa rais walipoenda kuhutubia pale, kiwango fulani ilionekana kana kwamba imekuwa ukumbi wa kisiasa, ambapo sasa ile meaning ya devolution ikawa ni kama sasa inapotea. So kiwango fulani ukaona value ya hiyo conference inaanza kurudi chini, lakini kiwango kikubwa ukiona hata jinsi ambavyo counties ziliweza kuonesha mafanikio yao na rasilimali zao, the natural resources from the counties, ilituonesha kana kwamba if well funded, counties ziko na uwezo ya kuweza kufanikisha mambo makubwa zaidi. Lakini zaidi ya yote, jambo la tatu ambalo lilidhihirika pale ni kwamba tuna viongozi ambao kwa mazungumzo wanalizungumzia sana jambo la maendeleo, lakini kiwango fulani, kwa sababu mimi ungeniuliza kupatiana score kwa success ya devolution out of 10, ningesema wameachieve maybe 4 or 5, kwa sababu rasilimali nyingi zimeenda, instead of development zimeenda kwa mambo ya mishahara na zile fancy trips ambazo wanaita benchmarking na vitu kama zile. So bado kuna hitaji ya counties na watu kufanyiwa civic education, kuelewa hasa ugatuzi ni nini, hizi rasilimali zinakuja kufanya nini, tunazimanage sisi kama wananchi tunaweza kufuatilia kivipi kuhakikisha kwamba rasilimali zimetufikia. So there is a need for civic education, but at the same time kuna pia umuhimu wa watu ambao wanapiga kura mashinani kujaribu kadri ya uwezo wao kuweka watu ambao wana ufahamu zaidi ya kuweza kuinteract na resources.
Naam. Mwakesi, vile vile ningetaka ugusie swala hili kwa sababu namna ambavyo Alulu anasema weekend nzima ungeuliza watu nini ambacho kilijadiliwa kwenye kongamano lile, wengi wanakumbuka tu Whitman na Raila Odinga alichokisema na kadhalika. Wewe binafsi nini ambacho kilijitokeza zaidi kwako wewe kwa lile kongamano la siku tatu?
Asante sana kwa Wakenya kusikiza wakati huu. Ningependa kusema kwamba vile ndugu yangu amesema hapa, kulikuwa bado haionyeshi kwamba kongamano hili limekuwa.
Yaani kuwa lile kongamano ambalo linaweza kuweka mwananchi na yale mambo ambayo mwananchi anataka kuona katika masuala ya ugatuzi yakizingatiwa vilivyo. Imekuwa ni kuwa ni kongamano la kisiasa na wanasiasa na ambao wale waliopewa kazi za kisiasa kuja kuzungumza na kusema mambo yao na bila kuangazia kwa undani na kwa umakinifu yale masuala ambayo yanahusisha mwananchi na vile atapata kunufaika na ugatuzi. Na hili ni jambo ambalo nimeona ni kama tunaanza sasa kuwa na uzoefu wa kongamano hili bila badala ya kuleta suluhu kwa mwananchi inakuwa tu ni la kupiga gumzo na kuzungumza. Ndio ukizungumza vile tulikuwa tumesema, kuna mambo mawili matatu ambayo yamejitokeza vyema. Nilifurahia kuona katika kongamano hili kulikuwa na ile ripoti ambayo ilitolewa ya zile miradi ambazo zile kaunti zinasema iwapo tukipata wafadhili kuja na kuwekeza fedha, sisi tuko tayari, miradi ndio hii, njoo mwekeze fedha. Hilo ni jambo niliona la busara sana ambalo wamelifanya. Lakini kwa hayo mambo mengine yote nilikuwa bado kuna upungufu wa masuala ambayo yanaweza kuzungumziwa ya kusaidia mwananchi kisawasawa, na tungepunguza siasa sana katika mikutano hii, ingetusaidia zaidi. Kwangu pia ningesema kwamba nilikuwa nimefurahia kuona kwamba Rais Ruto pia alichukua wakati huu wa kuzungumza masuala ambayo pia yamesaidia wananchi kuweza kuona ya kwamba kuna mambo yatasaidika, kwa sababu ile kusema ya kwamba utatoa zile jukumu ambazo zilikuwa zimefichwa na serikali kuu ambazo zilikuwa nafaa zilikuwa zimegatuliwa kutoka kitambo sana, wakati tulipoanza masuala ya hizi serikali za kaunti mwaka wa 2013 mpaka wa sasa hazikuwa zimegatuliwa, na sasa rais kusema kwa chini ya miezi miwili atakuwa amehakikisha kwamba majukumu hayo yamefikia makaunti. Hilo lilikuwa ni jambo la busara sana kusikia, na ni jambo ambalo najua litasaidia wananchi zaidi, kwa sababu kuna mambo mengi kama ya ukulima ambayo hayafai kuwa yakifanywa na serikali kuu, yangekuwa yamepelekeshwa katika kaunti vile tunavyofanya masuala ya afya, basi mwananchi angepata manufaa zaidi ya yale ambayo tumekuwa tukiona. Kwa hivyo kwangu mimi hiyo toleo ambalo Rais Ruto ametoa kwa wananchi ya kwamba hizo majukumu ya kaunti yatakuja kutoka kwa serikali kuu yaje katika kaunti kulingana na katiba ni jambo la busara sana, na natarajia kuliona, na naomba kwamba hii ahadi ambayo imewekwa na rais isiwe ni ile ahadi ya kusema chini ya miezi miwili na tukose kuyaona. Ningependa kusikia magavana wakisema kwamba ndio wameona majukumu yamekuja na fedha ambazo zinaambatana na majukumu hayo yaje katika kaunti hizi ili yaweze kutumika vilivyo, mwananchi aweze kupata hizi services katika kaunti zao.
Na pale katika lile kongamano waliafikiana kuhusu takriban maswala 31 ambayo yatatekelezwa katika kipindi kijacho, na mojawapo ya maswala hayo ni hilo ombi la kujadili namna ambavyo mabunge ya wadi yanaweza kutenganishwa na serikali za kaunti. Je, hilo litawezekana? Kuna kauli aliyoitoa naibu mwenyekiti wa baraza la magavana, tupate kuisikiza kisha tujadili zaidi swala hili.
Both levels of government shall review the legislative framework to enhance the autonomy of county assemblies to strengthen their oversight role. Action: Senate, National Assembly, Council of Governors, State Department of Devolution, and County Assemblies Forum.
Na kwa hili ni mojawapo hayo maswala, kwa sababu walijadili hilo swala la kugatua huduma, kugatua fedha, kukabili ufisadi, lakini hili lilijitokeza bayana sana kwa sababu siku ya kwanza mwenyekiti wa baraza la magavana alipozungumza aligusia swala la kuzipa fedha, kuyapa fedha yale mabunge ya wadi. Kisha kukaja swala hili la kuyatenganisha mabunge ya wadi na serikali za kaunti ili wao wapate uhuru wa kutekeleza wajibu wao. Kwanza turudi nyuma. Mwaka 2010 katiba ilipopitishwa, dhamira kuu ya kuwa na mabunge ya wadi ilikuwa ni nini? Na mbona yakawekwa pamoja na serikali za kaunti kule mashinani?
Nadhani dhamira kuu ya wale walioandika katiba ilikuwa ni kuhakikisha kwamba uwakilishi ama representation inawakaribia wananchi. Kwa njia ipi? Wajua, wakati ambapo tuko na wadi na tuko na yule diwani ambaye ndiye anasimamia wadi katika lile county assembly, madhumuni ni kwamba miradi ambazo zinafaa kutekelezwa kimsingi Huyu ako karibu na wananchi, ataweza kuelewa kwa urahisi. Utaona kwamba pale awali wakati tulikuwa ni mabunge tu yanashughulika, watu wengi waliishi muda mrefu. Actually ilikuwa ni kana kwamba wanaomba ili miradi za maendeleo ziweze kutekelezwa kwa maeneo yao. So nia ilikuwa ni kwamba miradi na mambo ambayo yanahusu maendeleo ya kijamii na maeneo ya kule mashinani yaweza kutekelezwa kwa upesi. Kwa hivyo mimi nadhani yale malengo ili yaweze kutimia, hii proposal ya kupatia County Assembly financial autonomy, it's a good proposal. Kwa nini? Kwa sababu wakati wote ule ambao tutumie mfano wa national government na National Assembly. National government actually inapeleka makadirio yake ya bajeti kwa bunge, bunge inapitisha, ikishapitisha sasa inakuwa ni kwamba jinsi ambavyo serikali ita spend, National Assembly ina oversight. Lakini sasa tukirudi kwa maeneo ya wawakilishi wodi kule kwa county, inakuwa ni opposite. Sasa county assembly wanaletewa tu report, wanasoma makadirio, alafu inarudishwa kwa ofisi ya governor kwa kupita kwa CEC wa finance, and then wao wanabaki ni kama they are at the mercy ya yule anayesimamia treasury kwa county. Kwa njia moja au nyingine kutakuja kukuwe na dhuluma za njia kama mbili. Moja, ule anasema mimi ndio niko na kikapu, so lazima ufanye kama jinsi mimi ninavyotaka ufanye, ndiposa tuweze kusaidiana. Ndiposa tumeona ufisadi kwa njia ya kuwa wakati governor anataka kupitisha mradi fulani, kila atafanya ni kuita wabunge awapeleke trip. Akisha wapeleka trip wapata allowance, anawaambia muende mpitishe hii, wewe nitakufanyia hivi na inakamilika hivyo. So financial liberty itasaidia wawakilishi wadi wa feel some sense of independence. Independence inamaanisha kama mimi ndiye nasimamia na oversight kile kitu ambacho unafanya na niko chini ya mamlaka yako, then hata kama kunaharibika siwezi nikakwambia kunaharibika. So in one or the other, nadhani imefika kiwango sasa mabunge ya county yaweze kuwa sensitized, na maybe kutakuwa na need ya pia civic education waweze kuelewa ni kwa nini ni muhimu wakuwe na hiyo independence so that waweze kufanya maamuzi ambayo yataweza kusaidia county ku move forward na kupunguza pia tabia za ufisadi, kwa sababu vituko ambazo zinafanyika chini ya meza kati ya county assemblies na executive kwa counties ni chafu kiwango kwamba wakati ambapo miradi zilikuwa zifanyike haziwezi kufanyika wa MCAs wakiwa hawajakubali.
Na
So there is that need, I feel so.
Wewe binafsi Mwakesi, umeridhika na namna mabunge ya wadi yameweza kutekeleza wajibu wake kufikia sasa? Je, kweli mwananchi ameelewa jukumu lao ni gani haswa, ili hata wanapopewa huu uhuru kweli mwananchi anaona kweli wanahitaji huo uhuru wa kutekeleza wajibu wake? Na ili kutimiza hilo, nini ambacho kinahitajika? Kwa sababu ni suala ambalo lilipewa uzito sana kwenye yale maafikiano 31, kwa sababu kati ya 31 suala hili liliorodheshwa la tatu katika hayo 31.
Ndio.
Mbona kuna huo umuhimu na hiyo haja ya kuyapa mabunge ya wadi huo uhuru, na kweli wamewajibika, wametekeleza wajibu wake ifaavyo?
Asante sana kwa hilo swali. Nikirudi tena kidogo tu, kwa sababu lazima tuelewe tulitoka wapi. Hapo awali tulikuwa na zile county councils, na county councils zilikuwa pamoja na bunge zao, ndio unasikia majina kama madiwani walikuwa hapo hapo mbeleni.
Na.
Na wale kazi yao ilikuwa ya kutunga sheria ambazo zinahusu mwananchi, zile sheria za hapo nyumbani, unanielewa? Kwa sababu kuna zile sheria ambazo zinahusu Wakenya wote, bei ya kama ukitaka leseni ya mbuzi ama ng'ombe, hiyo sio mambo ambayo utaweza kupeleka kwa bunge kuu ili kujadili, kwa sababu kuna mambo ambayo yanahusika katika eneo bunge lenu ama lile jimbo lenu ambalo hahusiki na nchi yote nzima. Na ndio maana sasa tukasema ni vyema katika katiba ya 2010 tuweke hizi assembly ambazo zitasimamia kutunga zile sheria ambazo zinahusu wananchi ambao wanaishi katika kaunti zile. Na kando ya hayo pia kulikuwa na jukumu lingine ambalo lilipewa wabunge wa MCA walikuwa wakifanya. Kando na kutunga sheria, pia ni kuketi chini na kuhakikisha kwamba zile fedha ambazo zimepatikana kutoka kwa serikali kuu na ambazo watu wametozwa ada katika kaunti zikawekwa katika kikapu kinaitwa Revenue Fund ya kaunti, Matumizi ya fedha hizo imeambatana na zile bajeti ambazo kaunti imepelekeza katika county assembly na zimetumika vilivyo. Na iwapo kama kutakuwa na ufujaji wa pesa ama kutumia pesa kando na vile ambayo inafaa kutumika, basi county assembly inafaa kuangalia na kuchunguza na kuweka ripoti ambayo itaweza kutumika na Auditor General ama mashirika hayo mengine ya kuhakikisha kwamba watu wale ambao wamefuja pesa wamewekwa ndani. Lakini imekuwa ya kwamba county governments wamekuwa wakitumia ile nguvu ambayo walipewa, kwa sababu katika katiba fedha ambazo zinatoka kutoka kwa ile consolidated fund ya Kenya mzima ikienda katika county inaenda katika revenue fund ya county za kila 47. Na ule ambaye anasimamia fedha hizo katika hizo revenue fund ni governor pamoja na ule CEC wake wa masuala ya fedha. Kwa hivyo huyo ndo anaye kidole ambaye atakuwa akisema kwa control of budget tuko tayari, tunataka kutoa fedha fulani tupe county assembly waweze kutumia. County assembly wanaona hii ni kukiuka majukumu ile maono ambayo ilikuwa katika katiba kuu, kwa sababu iwapo yule CEC atasema hataki kutoa pesa wakati ambayo inahitajika na county assembly, hapo kutakuwa na mtafaruku na mvutano. Na iwapo kama governor ametumia fedha kimakosa na anafaa kuchunguzwa na hao county assembly, county assembly wenyewe hawana fedha hata ya kufanya kuzunguka kwenda kuangalia miradi ya governor amesema amefungua shule, amefungua nini, na hiyo miradi labda ni haiko, lazima waende waone huko, na wana hata fedha za kuweka magari yao mafuta ama kufanya ile kazi ya kutengeneza ripoti kama hizo. So hapo ndo kunakuwa na tashwishi kidogo. Vile ilivyo sasa katika serikali kuu, Parliament na Senate wanapokea kikapu chao cha fedha tofauti. Hawana haja ya kwenda kuzungumza na waziri wa fedha kumuuliza tafadhali, hebu tutolee pesa ndio sisi tuende kuangalia mambo ambayo yanafanywa na serikali kuu. Judiciary Fund, serikali ile ya kwanza ilikuwa imekataa kuwapatia fedha zao vile ilikutakikana kikatiba. Rais Ruto alipoingia, hilo ndio jambo la kwanza alifanya, aliandika akasema iwapo judiciary, wakati tumekubaliana bajeti imepitishwa na bunge, pesa za judiciary zinaenda direct, hakuna mambo ya kuregarega na kuenda kuomba waziri wa fedha atoe hizi fedha. Lakini sasa kama inakubalika, serikali kuu imesema ni vyema basi wapatie hao wawe na fedha zao, kikapu chao, fedha zinapotoka Nairobi ziweze kuja katika county na zisambazwe mara moja, mgao wa county assembly wapewe mara moja. Swali ni hilo umeuliza, je, iwapo tutawapatia hiyo nafasi ya kupata hizi fedha watazitumia vilivyo, ama sasa ndo watakuwa wakijipeleka maziara za nchi za nje zaidi sasa bila kuulizwa na yeyote? Na ni
Hebu shikilia, hata usisonge sana kwa hilo, tutalijadili. Haswa wao nao watafanyiwa oversight na nani? Kwa sababu wanataka kufanyia wale magavana oversight kwa njia ya huru. Haswa niwarudishe nyuma kidogo tena kabla hatujajadili hili litafanikishwa vipi. Kulikuwa na haja gani ya kuwa na bunge la taifa, bunge la seneti na haya mabunge ya awali? Kuna mwingiliano wa kikazi na majukumu. Kuna mgongano wowote ambao unaletwa na kuwepo mabunge hayo matatu?
Kuna mgongano, mimi ninaona hivyo. Kwa nini? Wajua sasa leo tuko na kiti inaitwa Constituency Development Fund, ambapo nasikia serikali inasema wangependa sana wakati ambapo mazungumzo hii ya bipartisan inazungumzwa wasisitize kwamba hiyo iwekwe kwa katiba ikuwe halali, kwa sababu kwa ule uamuzi uliotolewa na mahakama CDF sio halali. Sasa wakati ambapo mbunge anatoka Nairobi anaenda kutekeleza miradi za maendeleo, na at the same time kuna pesa za development zimeenda kwa county ambazo zinafaa zitekeleze miradi za kimaendeleo. Sasa utakuta hawa wawili wanazozania the same agenda. Mbunge anataka kujenga barabara, anataka kuweka daraja, na county government pia anataka kuweka barabara na iweke daraja. So utakuta kuna kuingiliana na mizozo hazitapungua. So mimi actually kwa maoni yangu kibinafsi, ingeliwezekana hizi pesa zinapeanwa kwa wabunge kufanya miradi za CDF, hizi pesa zingeenda kwa county, ziende chini kwa wale wawakilishi ward, kwa sababu kama kuna mtu anajua mahitaji hasa kwa locality ni MCA. Kama kuna mtu ambaye ana interact na wananchi kwa ukaribu sana ni MCA. Kama kuna mtu ambaye anajua hitaji la dharura linapatikana wapi ni yule MCA. Mbunge awachwe kufanya Kazi yake ya legislation na representation of the national government, lakini miradi za pesa za kuimplement miradi za maendeleo ziende katika hazina ya county, na ndiposa empowering an MCA kwa njia moja tutakuwa tunatimiza yale malengo ambayo katiba 2010 ilikusudia yaweze kutimika when we have resources namfikia mwananchi. Lakini tukipatia mbunge, for example, constituency yangu saizi napata 150 million kila mwaka, lakini sasa at the same time tuko na county assembly, county government ambayo inasema kila wodi ipewe mradi kama ya 10 million, 20 million per year. Sasa unakuta wanaanza kuzozana, mwisho wa siku wananchi hawajui kama waenda kwa MCA ama waenda kwa MP. Wanalaumiana. MP anasema kwa matanga, mimi MCA ndiye anafaa kufanya. MCA anasema mimi sina pesa, pesa ziko kwa CDF. So ili tuweze kuhisi na kuona maendeleo rasmi yanafanyika katika maeneo ya mashinani, pesa ziende kwa ugatuzi, na kwa ugatuzi kama sheria inaweza ikarekebishwa, wala wawakilishi wodi wapewe pesa za maendeleo, itakuwa imetufaidi sana.
Mwakesi, niliona umetikisa kichwa ni kama haukubali.
Kwa sababu yeye ameenda wakati kwa kauli nyingine na ni sawa kabisa vile amezungumza. Kwangu ulikuwa umeuliza, je, kuna haja ya kuwa na bunge la National Assembly, bunge la Senate na bunge la county? Na kwangu mimi ni kuna sioni kukiwa na mgongano kwa sababu kuna majukumu tofauti kabisa.
Kuna mgongano hapo.
Bunge ya kawaida inazungumzia maswala ambayo yanahusu serikali kuu na nchi yote kwa ujumla, utumizi wa fedha na miradi ambayo yanatumika na serikali kuu. Seneti inaunda sheria ambazo zinafaa kutumika na zile county government zote 47. So sheria zote ambazo zimeundwa na seneti zinahusiana na vile mpangilio ambao county government 47 zinafaa kuwa zikifuatilia wanapoandika mtu kazi, wanapofanya miradi, wanapokopesha pesa, masuala kama hayo kwa ujumla. Lakini county assembly ile ambayo iko pale chini pale Kwale, pale Taita Taveta, pale Migori, hizo county assembly kazi zao sasa zina upekee kwa sababu zinaangazia yale majukumu ambayo county government ya eneo hilo linataka kuhakikisha limefanyika. Kwa sababu kuna maswala, unajua huwezi toza mtu ada kama haijapitishwa kisheria. Senate haiwezi keti kule juu ikipitisha sheria ya ni ada ipi itatozwa mama mboga pale chini huko Kathonzweni. Hiyo haiwezi fanyika katika seneti kuu, lakini inaweza fanyika kule chini pale Kitui, waketi chini wazungumze na waseme haya, kwa huyu mama mboga atatozwa shilingi 20 kila siku katika soko. Na hiyo ndo kazi ambayo county assembly iko nayo, ipitishe miswada ambayo inahusu watu wa pale, ikiwa kama kuna mambo ya mafuriko, ikiwa kama kuna mambo ambayo yanahusu njaa katika maeneo ama katika eneo wodi fulani, yanazungumziwa katika wodi hiyo, wanapitisha miswada. Ikipitishwa, serikali ambayo ya kaunti hiyo inafaa kuhakikisha kwamba imetekeleza majukumu hayo. Hayo hayawezi fanywa na serikali kuu, bunge ya National Assembly, na hayawezi fanywa na seneti. Kwa hivyo hayo majukumu yako tofauti kabisa, na ndio maana ukiona county assembly inasema bwana mimi pia nina jukumu sawa kama zile bunge zingine mbili ambazo ziko katika kule Nairobi.
Naam.
Kwa nini sasa mimi na mambo yangu lazima niende nikaende kumuomba gavana anipatie nafasi ama nipatie fedha nizitoe niziweke katika akaunti yetu ndo sasa tuanze kuzitumia? Wakati fedha zinakuja zetu ambazo zimetengwa kikatiba na zimepitishwa zije kwetu direct, waanze kuzitumia fedha hizo ili kuhakikisha wametumikia mwananchi vilivyo. Lakini swala lingine ambalo limeletwa na ndugu yangu hapa na naona lazima tulizungumzie, kuna mswada ambao County Assembly wale ma MCA walikuwa wamesema 40% ya fedha zote za kimaendeleo ambayo inatoka katika serikali kuu ambayo imewekwa katika bajeti ya kila county government, fedha hizo zinafaa kupelekwa katika zile Ward Development Fund, yani iwe kama CDF vile iko katika serikali kuu. Na mswada huo umeweza kuleta mvutano kidogo, kwa sababu kuna maswala iwapo itaweza kufanyika lazima uangazie kikatiba, kwa sababu magavana nao wanauliza, je, mnataka mimi mmenipa kazi ya ugavana niweze kuendeleza fedha za maendeleo ya kaunti, 40% nikipatia mjumbe MCA, Mimi niwache na 60%, nitafanya kazi inatoshana vipi? Na iwapo MCA akisema yeye atafanya mambo ambayo tu yatamsaidia yeye kivyake na itasaidia kaunti zima kwa ujumla, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anaweza enda kujenga kichochoro ambayo tu itamsaidia yeye na mandugu zake wafike nyumbani, lakini haitasaidia kaunti nzima wakati tunaangalia barabara zote za kaunti zinashikana kivipi. Hayo ni masuala madogo madogo lazima yaangaziwe, na ni jambo ambalo bado hawajafikiana vyema, na wananchi sijui wana kauli gani, lakini wananchi wengi pia wamekuwa wakisema iwapo MCA angekuwa na fedha kidogo kama vile mbunge ako na fedha zake za kimaendeleo, tungeona maendeleo mashinani zaidi vile ndugu yangu alikuwa anasema hapa.
Naam.
Lakini hilo ni swala lazima liendelee kuzungumziwa na tuweze kuona ni tutatumia mbinu ipi ya kuhakikisha fedha zimefikia mwananchi.
Naam, na wewe mwananchi unayezungumziwa, sijui hisia zako ni gani? Endelea kututumia hisia hizi, tutakuwa tukizijadili, kwa sababu nakumbuka swala hili lilielekezwa kwa rais, akamwambia tutaonana huko nyuma ya tent. Hasa wanapozungumza kuhusu kuongezewa mishahara na marupurupu na kuwekwa katika ile hadhi sawa na wabunge wa bunge la taifa na lile la seneti. Mwambia sasa hivi mambo si sawa, mambo pesa hakuna, lakini tutaonana nyuma ya tent. Wewe binafsi hisia zako ni gani? Tuingie madukani, tutarudi muda usio kwa mrefu na kusihi usiende mbali.